Heshima ya Mungu iko wapi? Heshima ya Mungu iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa 107.7 Upendo FM Radio. Ninakukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Bado tunaendelea kuangalia umuhimu wa shukrani. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa utakayekuwa pamoja na mimi katika mafundisho haya. Wacha tuombe. Bwana Yesu, nasema asante kwa sababu ya usiku wa leo. Ni usiku mzuri ambao masikio ya wengi yanaenda kusikia neno lako. Lakini Bwana tunasema asante kwa sababu unatuwazia mema wakati wote. Nasema asante kwa ajili ya media yetu ya Upendo FM Radio. Nasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye ametega sikio wakati huu akitamani kusikia chakula cha kimbingu ambacho Bwana umekusudia kwa ajili ya maisha yao. Nasema asante kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu ambaye yuko tayari kutuhudumia. Saa hii Bwana, mahubiri haya naweka mikononi mwako. Naomba Bwana ukatuhudumie na kutufundisha. Tupe masikio mepesi ya kusikia neno lako na kulitendea kazi kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Neno shukrani ni neno ambalo kwa mtu ambaye anamwamini Mungu ni neno ambalo kila siku unaweza ukajikuta unalitaja, kwa sababu yale mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu, kuna wakati itakubidi tu useme Mungu asante, kwa sababu kila wakati Mungu anatuwazia mema, kila wakati Mungu anatenda mengi katika maisha yetu. Hivyo utakapotambua kwamba Mungu ni mwema katika maisha yako, utakapotambua Mungu kwamba anafanya mengi katika maisha yako, utakuta mdomo wako umejawa na shukrani. Wiki iliyopita tulikuwa tunatizama kwa habari ya ushuhuda kuhusiana na ile familia ambayo ilikuwa inapitia mazingira magumu, ilikuwa inapitia nyakati ngumu kweli kweli, kiasi cha kwamba katika hali ya kawaida unaweza ukaona hakuna umuhimu wa kumshukuru Mungu. Katika hali ya kawaida unaweza ukaona mbona Mungu ameruhusu magumu tu katika maisha yetu? Mbona Mungu nimemuomba kwa habari ya ugonjwa huu? Mbona Mungu nimemuomba kwa habari ya shida yangu, lakini bado mambo yamezidi kuwa magumu? Unaweza ukaona kama hakuna umuhimu wa kumshukuru Mungu, unaweza ukaona kama hakuna umuhimu wa kumwambia Mungu asante. Lakini kuna jambo la msingi sana ambalo tunaweza tukajifunza siku ya leo. Ipo nguvu kubwa katika shukrani. Ipo nguvu kubwa katika kukubali matokeo na kumshukuru Mungu. Watu wengi wao hawawezi kufanya jambo hilo. Ni wachache sana ambao wanaweza kumshukuru Mungu hata kipindi cha magumu. Ni watu wachache ambao wanaweza kutambua umuhimu wa shukrani kipindi ambacho wanakuwa hawawezi. Mara nyingi watu kipindi ambacho wanapitia mazingira magumu anaona ni nyakati sasa ya kuweza kulalamika mbele za Mungu. Lakini kumbe kuna wakati ambapo unapitia magumu, ndio wakati wa kujisogeza mbele za Mungu na kumwambia Mungu, wewe unastahili, kama ulitenda jana, ulitenda juzi, ulifanyikisha kipindi kile, hata katika hili unaweza. Hivyo nataka nikukumbushe ya kwamba katika maisha ule ushuhuda ambao tulikuwa tunautizama, tuliona ile familia inapitia wakati mgumu. Tukaona kwamba kuna mtu ameingia katika ndoa lakini hakuna mtoto anayepatikana na ameitafuta ndoa kwa muda mrefu, alihisi kama na mkosi. Lakini tunakumbuka kwamba kuna mwingine alienda mahali kutafuta maisha katika nchi ya Kiarabu, hakuna chochote alichokipata zaidi ya matatizo. Tunaona kuna mwingine ambaye aliona kama amefika mahali amechoka katika mahusiano, hivyo akajikuta amekuwa katika mazingira magumu mpaka wazazi wakajikuta wanajihusisha na masuala ya waganga wa kienyeji. Nataka nikukumbushe tu ya kwamba mambo haya yapo katika jamii ambazo tunaishi, na kuna wakati mwingine watu wamekuwa katika familia kama hizi. Nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba kuna wakati Mungu anahitaji mtu mmoja tu asimame katika familia, asimame katika nafasi yake ili aweze kuwaokoa watu wengine. Ni kweli katika familia ile ilikuwa ni mazingira magumu ambayo walikuwa wanapitia, lakini ilibidi apatikane mtu mmoja ambaye atasimama, atajitambua katika nafasi yake ili aweze kuokoa familia yake. Katika Biblia kile kitabu cha Samueli wa pili, ukianzia ile sura ya 11 utaona kwa habari ya Daudi na mke wa Uria, utaona kuna mambo yaliyotokea pale. Lakini yote katika yote, baada ya mtoto kuja kupatikana, sasa kwenye ile sura ya 12 ukianzia ule mstari wa 16 utaona sasa baada ya mtoto kupatikana, mtoto akaanza kuumwa, mtoto akaumwa, akaumwa kiasi cha kwamba Daudi kabidi aingie katika maombi. Akaingia katika maombi. Ukisoma sasa ule mstari wa 16, Biblia inasema kwamba basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini akiomba, akamlilia Mungu kwa ajili ya mtoto, akiomba akisema kwamba Mungu aweze kumsaidia ili Mungu aweze kumponya yule mtoto. Utaona ule mstari wa 17, nao wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini Hakukubali kwa sababu alikuwa na uchungu, alikuwa anaumia kwa sababu ya jambo la mtoto wake. Asikubali kabisa kubembelezwa kwa sababu ya tatizo ambalo alipitia, na kila mmoja alifahamu kwamba pengine yule mtoto akifa, sijui maisha ya Daudi atakweje, pengine mtoto baada ya kufa, sijui maisha ya Daudi atakweje. Lakini jambo la msingi linalonishangaza, baada ya mtoto yule kufa, wengi walijua sasa Daudi ataanza kulalamika, ataanza kupiga kelele. Ni kweli alimkosea Mungu, ni kweli alimlalamikia Mungu katika hali ya kawaida, lakini kuna jambo la msingi sana ambalo lilifanyika baada ya maombi, baada ya kumwomba Mungu na Mungu kuchelewa kujibu na kujibu tofauti na alivyoomba, ijapokuwa ametumia gharama kubwa ya kulia, ya kuvaa nguo ambazo zilikuwa ni za kimaombi, lakini mambo yalikuwa ni tofauti. Majibu yalipokuja tofauti baada ya yule mtoto kufa, kuna jambo lilitokea. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 ule mstari wa 19 ukianzia na 20, utaona Biblia inasema kwamba lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananongonezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakamwambia ya kwamba mtoto amekufa. Ukisoma mstari wa 20, Biblia inasema kwamba ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadilisha mavazi yake, kwa sababu alijua ya kwamba mambo ya Mungu ni makubwa, na kama Mungu ametenda vile, basi ndivyo ambavyo ilitakikana. Hivyo kwanza kulalamika kwamba kwa nini Mungu nimefunga, kwa nini Mungu nimeomboleza, kwa nini Mungu nilikuwa katika kipindi cha maombi mazito, lakini umenijibu tofauti. Sasa wanadamu wengi ni katika mazingira hayo huwaga tunarejesha lawama mbele za Mungu baada ya majibu kuwa tofauti. Lakini siku ya leo nataka nikukumbushe kwa habari ya nguvu ya shukrani, nataka nikukumbushe kwa habari ya nguvu ya kumshukuru Bwana. Daudi alimuhimidi Bwana hata baada ya matokeo yaliyokuwa tofauti katika maisha yake. Daudi hakuanza kulalamika, Daudi alimuhimidi Bwana, Daudi alimtukuza Bwana, Daudi alimshukuru Mungu hata kwa habari ya kifo cha mtoto wake. Ni kweli mtoto amekufa, ni kweli kabisa kwamba aliomba mtoto awe mzima, lakini mtoto amekufa. Lakini baada ya kufa hakurudisha lawama mbele za Mungu. Nami siku ya leo nataka nikwambie, hata kama Mungu amechelewa kujibu, amejibu tofauti, bado hajajibu, usirejeshe lawama mbele za Mungu, rejesha shukrani tu, muhimidi Bwana kwa matendo yake, maana yeye fadhili zake ni mpya kila kiitwapo leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura 29 mstari wa 20, ndipo Daudi akawaambia kusanyiko lote, haya muhimidini Bwana Mungu wenu. Utagundua kwamba Daudi alikuwa na moyo wa kumtukuza Mungu katika mazingira yote. Akawaambia kusanyiko, muhimidini Bwana Mungu wenu. Nami nasema siku ya leo, katika mazingira yote yale, muhimidi Bwana Mungu wako, muhimidi Bwana Mungu wako. Mwambie Mungu, ninakushukuru hata katika changamoto ninazopitia, hata katika yale ambayo nimekuomba. Ni kweli kabisa amechelewa, ni kweli amekuwa tofauti, lakini ninakuhimidi wewe, ninakutukuza wewe, ninakuadhimisha wewe, maana wewe ni mwaminifu katika maisha yangu. Huwezi kutenda kwangu kinyume na upendo wako. Kile unachokifanya katika maisha yangu najua ni sehemu ya mapenzi yako juu ya maisha yangu, juu ya moyo wangu, juu ya kazi yangu. Najua kila jambo linalotoka kwako Bwana ni kweli na ni amina. Jifunze kuambia moyo wako mshukuru Bwana. Jifunze kuambia moyo wangu, mshukuru Bwana tu. Uambie moyo wako mshukuru Bwana. Uambie moyo wako katika mazingira yote yale, Mungu amekupa ndoa, Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa chochote kile ambacho ulimuomba, au Mungu hajakupa kama ulivyomuomba. Mwambie Mungu nakushukuru. Katika moyo wa shukrani, katika midomo ya shukrani, kuna jambo kubwa sana la kiimani. Moyo uliojaa shukrani unaweza ukaongezewa zaidi. Jifunze kuambia moyo wako mshukuru Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana katika mazingira yote yale. Mwambie Mungu, wewe unastahili. Mungu, wewe unanipa kile ambacho kiafaa katika maisha yangu. Huwezi kunipa kitu ambacho kitaumiza moyo wangu. Huwezi kukinipa kitu ambacho mimi siwezi kukibeba. Hata kama unapitia changamoto gani, amini kwamba Mungu amekuamini. Amini kwamba Mungu anakujua, anajua kwamba unaweza ukabeba hiyo changamoto unayopitia. Anajua kwamba baada ya hayo yako matunda mazuri. Oh, wacha nikwambie, yako mema mengi aliyokuandalia Bwana katika maisha yako, ila tu anahitaji Mungu Umshukuru katika kila jambo, umtukuze katika kila jambo. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 ukianzia mstari wa 18, Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa kila linalotokea kwako ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ikiwa unamwamini Bwana Yesu, amini kila jambo ambalo umemwomba Mungu, matokeo yake ni mapenzi ya Mungu kwako. Kila jambo ambalo umemwomba Mungu, matokeo ya kile ulichomwomba Mungu ni mapenzi ya Mungu katika Kristo kwa ajili yako. Maana tunaomba katika Kristo, tunaamini ya kwamba anayeweza kutuombea kwa kuugua isivyoweza kutamkika ni Roho Mtakatifu, lakini tunaomba kwa njia ya imani kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kinachojibiwa ni sehemu ya mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu unanisikiliza kupitia 107.7 Upendo FM Radio, ya kwamba kila jambo ambalo lipo katika maisha yako ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako, ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Lakini yote katika yote, Mungu anataka apime ufahamu wako. Unawezeje kubeba mambo? Unajua Mungu hawezi kutumia nje ya ufahamu wako. Unajua Mungu hawezi kutumia nje ya akili yako. Yaani kadri ya ufahamu wako ulivyo ndivyo Mungu anavyokutumia hivyo hivyo. Kadri ya neema ambayo Mungu amekupa katika kumjua yeye, ndipo Mungu anawekeza vitu vikubwa katika maisha yako. Kwa hiyo moyo wako kuiambia kwamba ninajua niko kwenye situation ngumu, lakini sitaogopa haya ninayopitia, maana ninamjua ambaye ameniita. Sitaogopa changamoto iliyo mbele yangu, maana ninamjua aliyeniita, ninamjua ninayemwomba, ninamjua ninayemtumikia. Hivyo situation ngumu au situation nzuri inapokuja katika maisha yako, utajifunza kushukuru, na kiwango cha kushukuru katikati ya mapito ni kiwango kikubwa cha imani, ni kiwango kikubwa cha kumjua Mungu. Yaani wanaomshukurugi Mungu katikati ya changamoto ni wale waliotambua ukweli ulio ndani ya Kristo. Wacha nikumalizie ile story ambayo tulikuwa nayo, ule ushuhuda wetu mzuri. Tunakumbuka wazi kulikuwa kuna yule binti wa kwanza ambaye aliolewa na katika ndoa yake hakukuwa na mtoto. Alichokifanya, alifanya jambo moja ambalo lilikuwa la msingi sana. Alichokifanya alipotambua ya kwamba familia yake imeshavurugika, wameshamwacha Mungu, baadhi ya watu wameshaachana na neema ya Mungu, alichokitambua ya kwamba Mungu aliyeruhusu changamoto zile katika familia ile anayo nguvu ya kuweza kurejesha amani, tumaini iliyopotea. Alifanya nini? Alichokifanya, alienda kanisani, akaenda kanisani tofauti na mazoea aliyokuwa nayo. Unajua watu wengi huwa tunaenda makanisani, lakini tunaenda makanisani kwa mazoea, kwa sababu baba yangu alikuwa anaendaga kanisani, mjomba wangu alikuwa anaendaga kanisani, kwa hata wewe unaenda kanisani, hata unaenda kuabudu, lakini kwa namna mazoea. Lakini yeye ikabidi abadilishe mtizamo kwamba kila siku ninaenda kanisani, kila siku ninatoaga sadaka, kila siku ninamwombaga Mungu, lakini akasema ninabadilisha maombi, sitaendelea kuomba maombi yale yale, ninabadilisha maombi. Maombi nitakayomwomba Mungu wakati huu, nitamwomba Mungu kumshukuru, lakini zaidi ya yote nitamwambia Mungu mapenzi yake yatimizwe katika familia yake, katika maisha yao. Utajua kuna jambo kubwa kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako. Na ndio maana utaona wakati mwingine Bwana Yesu aliomba sana, lakini akasema Mungu, ikiwezekana mapenzi yako tu yatimizwe, si kama mimi nitakavyo. Kwa sababu mara nyingi wanadamu tunataka tofauti, mara nyingi wanadamu tunataka vile ambavyo tunaona katika mioyo yetu, lakini tunasahau kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo yanatakiwa, kuna mapenzi ya Mungu inabidi yatimizwe katika maisha yetu. Sasa alipomwambia Mungu, ninakushukuru, acha mapenzi yako yatimizwe katika familia yangu, lakini nalolijua ya kwamba Mungu haukutuita tuwe katika hali hii, nalolijua kwamba Mungu ni Mungu unayetenda kwa wakati. Akamwambia Mungu, ninakushukuru. Akamwambia Mungu, ninakushukuru. Akatoa sadaka shukrani. Akamshukuru Mungu kwa ajili ya changamoto, akamshukuru Mungu kwa ajili ya tumbo lake, akamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yake, akamshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wake, akamshukuru Mungu hata kwa ajili ya ndugu yake mwingine. Jambo lilotokea ni jambo lenye nguvu sana. Katikati ya shukurani Mungu alishuka. Katikati ya kumshukuru Mungu, Mungu alifanya mambo makubwa. Katikati ya shukrani kuna majibu. Katikati ya shukrani kuna mambo makubwa ambayo Mungu anashukaga. Nimekwambia Mungu mara zote ni Mungu mwenye wivu, hapendi utukufu wake apewe mtu mwingine.
Unapomtukuza Mungu, unapomwambia Mungu na kuazimisha, unapomwambia Mungu na kutukuza, oh, Mungu anafanyaga makubwa, Mungu anatendaga mengi, Mungu anajitukuzaga mwenyewe. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura 11, utaona kuna jambo la ajabu sana ambalo Bwana Yesu alilifanya alipokuwa anaenda kumfufua Lazaro. Alipokuwa anaenda kumfufua Lazaro, jambo la kwanza alimshukuru Mungu, akamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu mara zote unanisikia. Hakutanguliza lawama, hakutanguliza kunungunika, alimshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu kuna baraka, kuna jambo la makusudi ya Mungu linaweza likatimizwa katika maisha yako. Ukisoma katika Biblia kile kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kwamba hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kumfanyia sikukuu jangwani. Yani Mungu alikuwa anataka watu wake wakamfanyia sikukuu jangwani. Hayo ni mapenzi ya Mungu, alitaka hivyo. Lakini Farao akasema, Bwana nani? Akasema kwamba huyo Bwana wenu ni nani? Huyo Mungu wenu ni nani hata nisikilize sauti yake? Kuna wakati mwingine unakuta kuna sauti ya Mungu inasema na wewe, lakini kuna roho nyingine inakwambia hiyo sauti ni ya nani hata tuisikilize? Huyo ni nani anasema na wewe? Kuna vitu vingine vinakwambia, kuna sauti nyingine inakuja nakwambia wewe, kwa nini umshukuru Mungu? Unawezaje kumshukuru Mungu wewe? Amefanya nini? Utamfaidisha fulani, utafanya jambo hilo wakati mwingine, utafanya kesho, utafanya kesho kutwa. Lakini sauti ya Mungu na makusudi ya Mungu yanasema kwamba umshukuru Mungu. Unasikia moyo wako unakwambia mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Unasikia moyo wako unakwambia mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Lakini kuna sauti nyingine inakwambia no, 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 no. Unawezaje kumshukuru Mungu? Utawezaje kutoka hapo na kwenda sehemu nyingine kumshukuru Mungu? Lakini siku ya leo ninakukumbusha jambo hili ya kwamba kuna wakati mwingine ni shetani anayekushawishi au anayekuwekea moyo mgumu usitambue umuhimu wa shukrani. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Kwamba Bwana anajua mateso unayopitia, Bwana anajua changamoto unazopitia, Bwana anasema najua yote. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo unaweza kusema Mungu alijui. Yani kabla wewe kuelezea shida yako, kabla kuelezea matatizo yako, kabla kuelezea yale ambayo unapitia, Mungu anajua. Mungu anajua kwamba wakati huu biashara imekuwa ngumu. Mungu anajua wakati huu kwamba una uhitaji wa kupata ada kwa ajili ya watoto. Mungu anajua wakati huu kwamba unahitaji ufaulu masomo yako vizuri. Mungu anajua wakati huu kwamba kuna watu wanakunenea maneno mabaya. Mungu anajua wakati huu kwamba unaumwa uko hospitali. Mungu anajua wakati huu kwamba umeandikiwa operation. Mungu anajua wakati huu kwamba kuna kilio ambacho umepitia. Mungu anajua kwamba umefiwa na mtu wako wa karibu. Mungu anajua kwamba umesalitiwa. Mungu anajua kwamba kweli kuna maisha ambayo unaishi ambayo sio kwako. Mungu anayajua, lakini kuna jambo ambalo linasumbua maisha yako pasipo wewe kujua. Na ndio maana Biblia inaendelea kusema kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 ule mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Narudia tena neno hili, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana anajua maumivu yako, Bwana anajua kilio chako, lakini kuna wasimamizi wanaoweka moyo wako mgumu, unashindwa kumshukuru Mungu. Kuna wasimamizi wanaoweka moyo wako mgumu, unashindwa kutambua thamani ya shukrani mbele za Mungu. Kuna wasimamizi waliosimamia ule ushuhuda niliokupa. Wale watu katika familia walikuwa wanaishi maisha tu, ni watu wa kulalamika, ni watu wa kunungunika, walikuwa hawajatambua nafasi ya shukrani katika neema ya Mungu. Oh, katika shukrani kuna mambo makubwa ambayo Mungu anatenda. Ukijitambua kuna mambo makubwa ambayo Mungu anatenda, lakini adui shetani ameweka mioyo migumu, ameweka mioyo ya jiwe kama Farao. Ni kwamba tujitambui, kila mambo tunaona kwamba kama tumeonewa. Oh, siku ya leo nataka niombe na wewe, siku ya leo nataka niseme na wewe uweze kujitambua. Kuna watu wengine wanashindwa kumshukuru Mungu kwa sababu adui amefunga mioyo yao, hawajui umuhimu wa shukrani. Kuna watu wengine wanashindwa kumshukuru Mungu hata kwa vinywa vyao, hata kwa ajili tu ya neema ambayo Mungu amewapa ya uhai, kwa sababu shetani amewafunga ufahamu wao. Hakuna kitu kibaya cha kufungwa kama ufahamu, maana ufahamu wako ukifungwa hauwezi kufikiria mambo ya kimaendeleo. Ufahamu Wako ukifungwa hauwezi kufungua kufikiria vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatija katika maisha yako. Kwa hiyo kila jambo utaona unaonewa, kila jambo utaona unaonewa. Kumbe kuna wakati lazima ubadilike kimawazo. Na wakati mwingine kuna watu wapo mahali hapo wananisikia, lakini ufahamu wao umefungwa na adui shetani. Kwa hiyo kila ukitaka wafanye mambo yao ya kimaendeleo na katika hayo waweze kumshukuru Mungu, unakuta wawezi, kwa sababu adui amefunga nafasi zao, amefunga ufahamu wao, hawajui umuhimu wa shukrani. Oh, siku ya leo nataka niombe na wewe hapo unaponisikia ujue umuhimu wa shukrani, ili hata wakati mwingine utambue, useme nina jambo la kumshukuru Mungu. Kama unaumwa, kuna jambo Mungu atalifanya. Kama una shida yoyote, kuna jambo Mungu ataenda kutendea, na katika hiyo utasema hakika Mungu ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu mtakatifu wa Israeli, ambaye katika wewe mataifa yote iname, mataifa yote kutukuze. Oh, Mungu anatenda, Mungu anaweza. Na ndio maana katika hili tunatambua kwamba unajua wakati mwingine rais wetu hapa Tanzania alipoomba kwa ajili ya shida tuliyopitia hapo nyakati za hapo nyuma, mwisho wa yote akasema jamani, tumshukuru Mungu. Kwa hiyo katika shukrani kuna nguvu. Hata mimi siku ya leo naenda kuomba na wewe, naenda kusema na wewe ujue umuhimu wa shukrani. Kama kuna kitu kinakuzuia ushindwe kumshukuru Mungu, leo kinaenda kuachia na utapata sababu ya kumshukuru Mungu katika maisha yako. Wewe unanisikia lakini unasema mimi sina sababu ya kumshukuru Mungu. Acha nikwambie, unasema mimi napitia magumu, napitia changamoto ambazo zinaumiza moyo wangu. Sasa nataka nikakuombee ili upate jambo la kumshukuru Mungu, upate kitu cha kumwambia Mungu asante, cha kumwambia Mungu umetenda. Kuna jambo lolote unasikia linakusumbua, unaona kabisa kuna hali ya mateso unayopitia, unaona unapata msongo wa mawazo, unaona kuna ndugu yako anasumbuliwa na ugonjwa fulani, au kuna tatizo fulani linakusumbua, unaweza ukakamata redio hiyo kwa imani, kamata redio yako kwa imani. Au unaona kuna sehemu yoyote ambayo katika mwili wako inakusumbua, iwe ni uvimbe, iwe ni magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya miguu, magonjwa chochote kile ambacho kinakusumbua, unaona kabisa kwamba kichwa chako kimekuwa kina mawazo, upati amani, upati furaha, unatamani upate ndoa, lakini matatizo yamekuwa yanaongozana, haupati kile ambacho unakihitaji. Unaweza ukakamata redio yako au ukakamata mahali panapokusumbua. Naenda kuomba na wewe wakati huu, ndugu yangu, naenda kusikiliza 107.7 Upendo FM Radio. Kamata redio yako au kamata mahali panapokusumbua. Nataka niombe na wewe saa hii. Kuna jambo la ajabu ambalo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako katika usiku wa leo. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako katika usiku wa leo. Nahitaji imani yako tu, nahitaji imani yako tu, nahitaji imani yako tu. Bwana Yesu, tizama mtu huyu ambaye ananisikiliza wakati huu, amegusa redio, mwingine amegusa mahali panapomsumbua, mwingine amegusa kichwa, ishara ya kwamba anahitaji kazi, lakini hali ya kupata kazi imekuwa ni ngumu. Anazunguka na vyeti, lakini upatikanaji wa kazi umekuwa ni mgumu. Anatamani ya kushukuru hata kwa uchumi wake, lakini mambo yamekuwa eleweki. Siku ya leo naomba katika jina la Yesu Kristo, hapo unaponisikia, hiyo roho ya adui shetani ambayo imefunga uchumi wako, ninaamuru ikuachie saa hii. Hiyo roho ya madeni ambayo imekukamata, ninaamuru ikuachie kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukosa mtoto ambayo imekufunga, toka kwa jina la Yesu. Una mamlaka, mwachie mtu huyo saa hii, mwachie mtu huyo saa hii. Kuna ndoto za ajabu zinakusumbua wakati wa usiku, unashindwa kupata usingizi mzuri. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ya ndoto mbaya inayokusumbua siku ya leo ikuachie hapo ulipo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kama ni majini, kama ni mapepo, kama ni mizimu inakusumbua, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninavunja kila roho za giza, roho za maneno, roho za kukataliwa zinakusumbua. Oh, rebaba bashata, ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukataliwa imekufunga. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikisumbuliwa na roho ya kukataliwa. Leo nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kukataliwa ikuachie kwa jina la Yesu. Huenda kuna uvimbe unakusumbua, umeandikiwa operation. Nasema hiyo roho ya uvimbe ikutoke kwa jina la Yesu. Ewe uvimbe yeyuka, ewe uvimbe yeyuka, ewe uvimbe yeyuka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huenda unanisikia lakini unakosa amani, unakosa furaha, umetengwa, umeumizwa, umesalitiwa, moyo wako umeumizwa, moyo wako umeumizwa. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya mateso chomoka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu. Huenda kuna roho ya madeni inakusumbua, unadaiwa, wakati mwingine kipato chako kimekuwa ni cha shida. Nasema hiyo roho ya madeni naitenganisha na wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, hayo magonjwa ya maumivu katika tumbo, hayo magonjwa ya maumivu katika kichwa, hayo magonjwa ya vitu vya kutembea tembea, unasema kuna vitu vinatembea tembea katika mwili wangu, nasema kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ya adui, hiyo roho ya mizimu, haya ichomoke, haya ichomoke, haya ichomoke kwa jina la Yesu. Naamuru pokea uponyaji hapo ulipo, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Unasema mtumishi wa Mungu, nguvu yangu ya maombi imepotea. Nasema kwa jina la Yesu, hapo ulipo pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Umefungwa ufahamu wako, hujui umuhimu wa shukrani. Umefungwa akili yako, hujui namna kumshukuru Mungu. Nasema kwa jina la Yesu, ufahamu uliofungwa acha ufunguliwe, acha ufunguliwe, acha ufunguliwe. Kila madhabahu ya adui shetani ninaikataa katika maisha yako, ninaikataa katika moyo wako, naikataa katika familia yenu. Huenda familia yako imekuwa ni familia ambayo imenyoshewa mikono, imenyoshewa vidole. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana kutumie, Bwana kupe nafasi, usimame kwenye zamu yako, uiokoe familia hiyo, uokoe nyumba hiyo, uokoe mume wako, uokoe watoto ambao hawawezi kubadilika katika hali ya kibinadamu, lakini Bwana anaweza kutumia wewe au watoto wenye kiburi wakabadilika kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu kwa imani, mwambie Mungu, naamini umetenda, naamini Mungu umenijibu, umenijibu Bwana, umefungua tumbo langu, umefungua viuno vyangu ili nipate mtoto, umefungua macho yangu ya kiroho ili nione tena kwa upya ule wema uliotenda, ule wema uliofanya. Mwambie Mungu nakuadhimisha wewe, Mungu nakutukuza wewe, Mungu nasema asante kwa yote ambayo umetenda. Nasema asante hata kwa ajili ya usiku wa leo, nasema asante hata kwa ajili ya wagonjwa ambao wamelazwa mahospitalini, nasema asante hata kwa ajili ya yatima ambao Bwana wajui wanakula nini, lakini Bwana umewalisha. Nasema asante hata kwa ajili ya kipato changu, nasema asante hata kwa ajili ya familia yangu. Mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu, mwambie Bwana nakutukuza, mwambie Mungu nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa, tuliyekuwa pamoja katika mahubiri pamoja na maombezi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na ninaomba Mungu aendelee kukufungua hapo ulipo ili uweze kupata nafasi nzuri ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa midomo yako, lakini pia hata kwa ajili ya maisha yako endelee kumshukuru Mungu na utambue umuhimu wa kumshukuru Mungu. Basi ndugu msikilizaji wangu wa 107.7 Upendo FM Radio, huenda unasema moyoni mwako kwamba Mungu kuna jambo ametenda, lakini unasikia ndani yako kwa mahubiri haya au mafundisho haya au maombezi haya.